Uchumi wa kafyu ndo mdahalo ambao tunaangazia hii leo ndani ya Swala Nyeti, na nikimgeukia mchumi wetu Bwana Joseph Kioko, tukiangazia zile hatua ambazo serikali zilichukua kuimarisha uchumi msimu huu wa korona. Mojawapo ni mkopo, ambao hii mikopo ilikuwa inafaa ichukuliwe ili watu wagawiwe pesa, na hivi sasa tunavyoongea ni kwamba deni la taifa tayari limefikia trilioni 7.28. Kenya inatarajiwa kupokea shilingi bilioni 263 kutoka kwa shirika la IMF. Kioko, tunaelekea upande upi jamani? Hii mikopo inasaidia, haisaidii? Na hawa kugawiwa wafanyabiashara wamewekwa wapi?
Kwanza ni muhimu tuelewe hii mikopo tunayoipata kama hii ya IMF sahihi, tunakopa IMF tuwalipe wa China. Deni la SGR lazima lilipwe, na kwa vile hatuna pesa, hatukusanyi kodi marudufu ama SGR haijajilipa kama vile ilikuwa inatarajiwa, inabidi tukimbie huku IMF tulipe wa China. Kizungu bora ni kusema taking from Paul to pay Peter. Sasa hii yote ni hesabu za kubambanya. Hata ukiangalia ile policy statement ya Mheshimiwa Rais mara ya kwanza, siku ile jangwa la corona lilivyokuja na watu wakaambiwa kaeni nyumbani, tutakuwa na sekta fulani ambazo zitakuwa fedha fulani. Hizo sekta hazikuona hizo pesa, ilikuwa tu ni fikra ya rais vile watu watasaidika. Leo hii ukiuliza watu wa hizi sekta za hapa chini kama kweli walipata usaidizi ama waliona usaidizi wote, ni ngumu sana kushika na kuelewa jinsi hizo pesa zingefika. Saa hii kiuchumi pale tumefika kama nchi, tuko mahali pabaya.
Naam.
Maanake ukiangalia leo waziri wa fedha amesema ataenda kuongeza ile ceiling ya pesa zile tunaweza kopa mpaka trilioni 9. Na ukimuuliza hata hii ceiling ukiongeza hizi trilioni 6 zitakuja zifanye nini? Next year mimi naweza kukwambia budget ya 2022 2023 financial year utasikia pia amekopa tena, amesema tuongeze hiyo ceiling ifike trilioni 13.
Naam.
Sasa ile jambo la muhimu ni kuulizana, hata hii ambao unataka kukopa unakuja kuifanyia nini cha kusaidia Mkenya? Si ati unakopa kulipa madeni ya kitambo. Hiyo ndio shida kubwa katika hii uchumi ambao tuko nao. Tatu, ukiangalia dola, shilingi na dola, manake hapo ndio lazima mtu yote ambaye anaelewa hizi siasa, anaelewa mambo ya kiuchumi, lazima uangalie shilingi ya Kenya na dola zinapimanisha namna gani. Sasa hii shilingi inaanguka. Dola wakati wa kabla corona, dola ilikuwa haijafika shilingi 100. Sasa hii dola imekaribia 111, 112. Dola ikishuka, I mean, shilingi ikishuka bei hivyo, inamaanisha bei ya petroli itapanda, inamaanisha stima itapanda, inamaanisha chakula itapanda, gharama ya maisha yatapanda. Hiyo inaenda kumdhuru nani? Inaenda kumdhuru mwananchi wa kawaida yule yuko nyumbani.
Hebu nikuulize tu swali Bwana Joseph.
Sasa hapo ndio shida kubwa ipo.
Naam. Nikuulize tu swali. Naam, pesa zimechukuliwa, tumechukua mikopo hata mwezi Mei vile vile pia tuliweza kuchukua mikopo, na kama unavyosema wewe kama mwanauchumi hujui hizi pesa zinaelekea wapi. Wewe ingekuwa ni wewe ungependekeza hizi pesa zigawie kina nani? Wafanyabiashara ama ni watu binafsi? Zipelekwe wapi?
Wajua, kwanza ni muhimu tutengeze ile level field ya uchumi, ndio mtu yote ambaye anataka kufanya kazi afanye vizuri. Mtu yote ambaye umesikia Bwana Muchiri akisema wale watu ambao wanaingia katika sekta ya matatu sahihi, unapata ni mwalimu amestaafu, polisi amestaafu, wanachukua pesa zao za uzeeni, wanasema badala ya kwenda wakae nyumbani wapumzike, wacha watafute matatu iwakimu na iupe wafanye wakuwe busy katika hali ya kustaafu. Sasa huyo mtu kama kuingia katika hii biashara ya matatu yenyewe ina shida. Vigezo vikuu katika hizi biashara ambayo ni mafuta, ambayo ni gari iwe timamu, hizo vigezo vyote vinamlemea mwekezaji. Sasa kama hiyo biashara ndogo haisaidiki, hata hizi pesa Kufikia ni kutupa tu pesa kwa shimo kwa shimo lingine, haliwezi saidika. Sasa hii ni muhimu serikali iwache kukopa, ni muhimu serikali irudi nyuma, ijitoe, iache kushindana na mwananchi wa binafsi. Manake leo hii ukiangalia kwa gazeti utaona kila Tuesday unakuta serikali ina advertise inataka treasury bonds, inaandika hapo. Manake serikali inakuja kwa soko kuitisha pesa. Benki ya Standard Chartered kwa mfano, sisemi Standard Chartered, lakini benki hizi kubwa zinaangalia baina ya serikali na bwana Muchiri ama bwana Kioko ama bwana Simba, nani twafaa tumpe pesa? Hizi mabenki zinapea serikali. Sisi watu walalahoi hatupewi loan.
Tukimalizia, naam.
Kama hatupewi loan, kumaanisha tunaenda kutafuta pesa kwa mashailo ambao interest zao ndio mbaya zaidi. Sasa unaona serikali ikizidi kushindana na mimi mwananchi, baina ya serikali na sisi, nani atapewa loan? Hapo inaitwa ile kizungu sanifu ni tunakuwa na credit squeeze.
Haya.
Maanake hatuwezi shindana na serikali, nani atapewa pesa?
Bwana Joseph, tukimalizia. Naam, kidogo tu nizungumze na Bwana Muchiri. Kuna hawa vijana ambao walinunua bodaboda kabla ya corona, wakanunua ama wakaipata kupitia mikopo. Corona ikaingia, kafyu ikaingia, biashara haisongi. Labda nyinyi kama shirikisho mmebuni njia mwafaka ambazo hizi pesa watazilipa polepole?
Vile ningesema ni kwamba vile tunafanya ni kwamba kumetokea sasa, tumekuwa tukizungumza na washikadau kadhaa ambao wanafanya leasing, kama vile kampuni kama Rentco Africa ambao wanga wanafanya kitu inaitwa lease to own.
Naam.
So tumekuwa tukiongea nao ambapo wana mipangilio ya kupatia mwana bodaboda bodaboda 100% bila kulipa chochote, kisha anapatiwa miaka karibu 3 bila kulipa chochote. Yaani kama awe analipa kawaida, bodaboda unapewa unalipa na miezi 12 ambayo inakuwa zaidi ya shilingi 400.
Naam.
Kwa hivyo kwa program kama hii atakuwa analipa kama shilingi 200. Kwa hivyo tunaona ile effect ya COVID itakuwa sasa tumeweza kuituliza kidogo, kwa sababu ataweza kubakisha kitu.
Naam.
Kwa sababu ukienda kwa hawa watu ambao wanauza pikipiki, hawatambui maneno ya corona. Wewe umeshindwa kulipa 100 yako 4, wanachukua bodaboda yao wanauzia mwingine. Sasa unakuta wale vijana wanakata tamaa kwa maisha.
Naam.
Lakini kama Federation ya Matatu and Bodaboda tuliweza kwenda Rentco Africa na tumekuwa tukizungumza nao majadiliano, na hivi karibuni utaona bodaboda zitakuwa zinapeanwa bila kijana kutoa hata shilingi moja, alafu anapatiwa muda mrefu wa kulipa. Kwa hivyo hata kama atalipa 200, si unaona amebaki na yes.
Itakuwa ni afadhali. Bwana Simba, kuna biashara ambazo katu hazitarudi. Kafyu itolewe isitolewe, biashara tayari zishaharibika, na haswa katika sekta ya hoteli na utalii. Unasemaje wewe pale ulipo sasa hivi, imekuwaje? Mmerudisha tena biashara ama bado mnangojea tarehe 12 mwezi Machi msikie rais atasema nini?
Kusema ukweli, hadi sasa biashara ambayo tunaifanya ni ya kusuasua kama nilivyosema. Sio biashara ambayo tunaweza kusema ni ya kutegemewa 100% kama ilivyokuwa kipindi kabla ya corona.
Naam.
Na kipindi hiki ambapo tuko na curfew ambayo inatuathiri kabisa, tunaangalia mtazamo wa kuwa kuna biashara ambayo tulikuwa tunazitegemea sisi. Na biashara ya kwanza ni watu wa mabasi, usafiri wa mabasi.
Naam.
Unakuta usafiri wa mabasi kunao wanaosafiri wanafika asubuhi mapema kutoka Mombasa, kutoka maeneo mbalimbali, Kisumu, wapi kule, na wengi walikuwa wanasafiri usiku mzima ndio waweze kufika hapa asubuhi. Asubuhi sisi tunajivunia kuwa tuna watu wa restaurant tunauza breakfast, lakini kwa sasa hatuna breakfast ambayo tunaweza kuitegemea sana, tuseme mauzo ya chakula cha asubuhi. Tena kuna wale ambao walikuwa wanatu supply sisi suppliers wetu. Kusema ukweli, kwa sababu ya mambo yalipunguzwa, masaa ya kufanya biashara yamepunguzwa, watu wameumia. Tunafanya biashara na watu wachache mno, ambapo wale wengi ambao walikuwa wanatu supply, tuseme kwa mfano
Mkulima pia sasa analia.
unakuta chips saizi sio kama tulivyokuwa tunauza. Unakuta sisi ni watu wa kuuza sana, tunauza burgers, tunauza pizzas.
Unaona? Lakini ukiangalia mkulima ambaye yuko shambani anangoja sisi tununue viazi vyake. Na viazi huku hata watu hawahakimu ile idadi ambayo tulikuwa tunauza kama zamani. Unakuta yule mkulima hataweza ku produce kama alivyokuwa ana produce zamani. Na wengi wameacha mambo ya ukulima ule na wameshika mambo mengi tofauti. Nikiangalia pia kuna wale ambao walikuwa na hawa wenye ambao ni suppliers, wengi walifunga biashara. Wanaishi tu kutupigia simu, biashara imekaa namna gani, anatuuliza. Lakini hata kama hii imekaa namna gani na hakuna kabisa. Wengi hata sidhani kama tutaonana katika biashara tena.
Haya, mwelekezi ananijuza kwamba hatuna muda kabisa, lakini kuna swali ambalo ningependa nyote mnijibu. Nikianza na wewe Bwana Muchiri, tuseme tarehe 12 mwezi Machi, rais aseme kwamba kafyu imesitishwa. Je, mmejipanga kama shirikisho kuwa tayari kurudisha biashara vilivyo?
Na kuhakikishia kwamba wacha akisema hiyo wakati, sasa hivi sisi tumejipanga, tuko tayari, na ndio maana umesikia nimesema ni vile tu tunaona hiyo tarehe, tunangojea hiyo Machi vile atasema, lakini ningependa pia kuomba serikali wasije wakadhani ya kwamba wakisema bado kafyu inaendelea, sisi kama wanabodaboda na wana matatu tutakubaliana nao ya kwamba sisi tuendelee kudhulumiwa, ni kama sisi sio Wakenya kama wengine.
Naam.
Haki za Wakenya ni za Wakenya wote, na kama gari, treni na ndege inabeba 100% capacity, serikali ijue ya kwamba hata sisi kutoka hiyo siku tumejipanga, liwe liwalo, sisi pia tutakuwa treated kama wengine.
Haya.
Kwa hivyo kama watasimamisha treni ibebe 60%, ndege 60%, hata sisi tutaendelea na 60%.
Matatu pia nyinyi mnataka 60%.
Yes.
Bwana Muchiri.
Lakini kama sio hivyo, kutoka hiyo tarehe sisi tumejipanga pia, tutaleta sanitizers, tutaleta maji ya kunawa mikono na tutabeba 100% kutoka hiyo siku kuendelea mbele.
Naam.
So namuomba rais wetu Uhuru kwa unyenyekevu, tafadhali come to our rescue.
Naam. Naam. Bwana Joseph, tukimalizia na wewe, uchumi unaona kwamba utarudi vizuri, labda afadhali kafyu ikisitishwa?
Ni muhimu kafyu isitishwe kwa sababu ili swala la corona si swala la security, ili ni swala la afya, na ni muhimu kila mtu kufikia pale amefika ajue vile yeye mtu binafsi atajikinga dhidi ya swala la corona.
Naam.
Serikali haiwezi tembea na fimbo ikichapa kila mtu kutii sheria ama kutii maagizo ya kufuatilia mambo ya kujikinga na corona. Mimi naamini hivyo. Kwa hivyo uchumi ni muhimu, hii kafyu itolewe, hata kama ni kutolewa polepole. Unajua saa ingine unaruhusu vitu polepole, itoke kutoka saa 4 mpaka saa 6 usiku, after mwezi mmoja itoke saa 6 usiku, hivyo polepole ndio tujifunze pia tabia nzuri. Shida nyingine ni kwamba lazima tuelewe yale mambo, na kuna Bwana Simba amesema wale watu walikuwa wanafanya biashara ambao wamekaa zaidi ya mwaka mmoja nje bila kufanya ile biashara.
Naam.
Usidhani kafyu ikitolewa ati hiyo siku nyingine watarudi mara papa kama switch ya stima, watakuwa na ugumu. Kwa hivyo uchumi utadhorora kidogo, utaanza kurudi vyema labda 2022. Maanake sasa hii tuko Februari, tunaingia system mpya, cycle mpya ya budget. Fedha ya serikali inaenda ikipungua, kwa hivyo tunaingia mwaka mpya wa kifedha. Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba hazitaamka mara moja, lakini hatuwezi kama nchi kuendelea na kuambia
Haya, tumempoteza Bwana Joseph kufikia hapo, lakini ilikuwa tumepata hoja yake. Amesema kwamba hata kama kafyu itarejeshwa, biashara hazitarudi haraka, itachukua muda, lakini vile vile pia ni vyema serikali angalau ifungue nchi. Hapa katika mtandao wa Twitter namwona Francis Gadhama anasema kazi hufanywa mchana na usiku, na usiku sana sana, haswa Nairobi, lakini sasa Nairobi uchumi umezidi kudorora kwa sababu kazi hazipo tena. Dennis anasema licha tu ya kafyu uchumi unazidi kuwa mzuri, mazingira yakiwa mazuri, lakini katika serikali yetu tunaona kwamba mazingira ni tofauti, si mazuri. Steve Kambu anasema Kwa kiasi kikubwa sana kafyu imechangia sana kudorora kwa uchumi. Mtazamaji, hii leo nimekuwa naye Bwana John Simba, huyu ni meneja mkuu katika hoteli ya Heavenly Wings hapa jijini Nairobi. Kushan Mushiri, mwenyekiti katika shirikisho la matatu na bodaboda, na vile vile Bwana Joseph Kioko ambaye ni mchumi, na hata wewe mtazamaji ambao umeungana nasi katika mdahalo wetu ndani ya jukwaa la KTN. Na kufikia hapo sina la ziada, nakamilisha mdahalo wetu. Ifikapo saa 1 kamili utaungana naye Maria Atoli kwenye taarifa za KTN leo, na saa 1:30 Zubeida Koome pamoja na Dada Beki ndani ya Kioo cha Hoja, Sauti ya Mwananchi. Siku zote ni Tifrida Mwaka, nitaitika jopo langu. Shukran kwa kuungana nami.